السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إلى الله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tukiendelea na aya ya 20 na 21 katika suratu Nisa au Nisai, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu asema: wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Aya hii inafungamana na aya ambayo kwamba iliyotangulia. Aya iliyotangulia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu alitufundisha tuishi na wake kwa uzuri. Adarsu sabiq, lau itakapotokea matatizo baina ya wanandoa, Mwenyezi Mungu akatuambia tuwe ni wavumilivu, kwa sababu hakuna ndoa isiyokuwa na misukosuko. Sasa umevumilia kwa yale ambayo kwamba yaliyotokea katika ndoa yenu na ikapashindika katika uvumilivu na subra kwa yale ambayo kwamba yaliyotokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia fa in karihtumuhunna shay'an fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan kathira. Vumilieni, huenda ile ambayo matatizo yaliyotokea kwa kuvumilia kwenu Mwenyezi Mungu akajalia kwamba ni khairi, yakabadilika yakawa ni ya khairi. Lakini ipatokee ihtimali kwamba ulivumilia kiwango cha kuvumilia, kukawa hapatengei lile ambalo kwamba liliyokupelekea wewe kuvumilia. Mwanadamu hushindwa, mwanadamu hutokea akashindwa kwa yale ambayo kwamba yaliyomfikia, akavumilia mwana kuvumilia, kisha likatokea kwamba lile alilovumilia bado laendelea, akashindwa. Sasa hapana tena budi, umetafuta njia zote kulitatua, kwa kulitatua wewe mwenyewe binafsi na kwa kulitatua kuwaleta wazazi, kwa sababu in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, kwamba umeita pande zote za wazazi wako na wazazi wa yule mwendani wako kusuluhisha yale ambayo kwamba yaliyomo katika ndoa yenu, ikawa hakusuluhika. Sasa hakuna njia ambayo kwamba yaliyotengeza kwa ule utulivu wako na kuita kwako watu watafuta islahi, ila tu ni kuoa mke mwingine, kwa sababu sisi pia tuna kaida, kuna wale ambao kwamba huacha wakaoa na kuna wengine hawaachi baada ya kwamba wana misukosuko katika ndoa kupitia mke wake, faalam wasala, si mke peke yake, isipokuwa mke amefungwa Wewe ukifanya misukosuko hawezi olewa na wengine kwa ndoa yako yeye, bali anachohitajika ni kujivua katika ndoa, ni kununua ile talaka, ajitoe kuregesha kitu ambacho kwamba kitakachomkomboa na yale matatizo yako. Wewe una uwezo kumwacha ikiwa hakutengea, ama una uwezo kumwolea mwingine bila ya kumwacha yule ambaye ulionaye, kwa sababu una uwezo kuwa wanne wewe, na ndio sunna kubwa ambayo kwamba tunaijua sisi. Hatujui sunna ya kufunga Jumatatu wala Hamisi wala siku nyeupe wala kufunga Shaabani kama Mtume alivyofunga. Sunna kubwa sisi Waislamu tunaupigia Mwenyezi Mungu atuwekea mathna wa thulatha wa rubaa, ndio sunna kubwa. Vinywa vyetu vya kariri maneno haya yamekuwa kama nyimbo. Sunna bwana, sunna iko kufunga, mbona ufungi? Ni sunna bwana. Sunna ziko za umra, mbona uendi kufanya umra? Sunna bwana. Kuna sunna kila aina ya sunna, lakini maala asaf sunna hizi hatuna uwezo nao. Sunna tunye uwezo nao ni kwamba tuongeze wa pili, tuongeze watatu. Mtu kwambia mathna wa thulatha wa rubaa, hata sunna kabla ya swala pia huiswali wewe, na ni sunna ambayo kama ni nyepesi dakika 5. Sunna baada ya swala huswali wewe, ni sunna. Sunna ya usiku uifanye, ni sunna. Sunna ya waume siku hizi mathna wa thulatha wa ruba. Siwaambii muoe msioe, kama unazo wauweza kwa nini kuwadhibiti na kufanya uadilifu, oa ikiwa utaweza, mashaka ya uke wenza, usije ukawa walala msikitini, usije ukaoa kisha ukawa walala msikitini, nyumbani ni moto kila unapokwenda, kwa sababu hata ukiwa msikitini waswali, ukichelewa kwenda kule waambiwa ulikuwa kule wewe na uko msikitini. Ni uvumilie moyo wako ukiwa kama wachuma wa shaba, waweza kuvumilia uke wenza, fala wasala oa, lakini isiwe ndiyo sunna pekee yake ambayo kwamba tulionayo kwenye mdomo. Sunna kuwa wawili, sunna kuwa watatu, sunna kuwa wanne. Huo wa kwanza nyumbani maskini hata kula humpi wewe. Tuchukulie kumetokea makruhi, hukuweza kuvumilia tena ndoa yako, wataka kubadilisha, uoe mwingine, umwache yule, umuoe mwingine. Sasa ni aya hii inayofuatia, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatuwekea njia, ikiwa umeshindwa huku umeacha, sasa wataka kwenda kuoa kwengine, basi hii njia usiifanye, kwa sababu wa in aradtum istibdala zawjin, mkitaka kubadilisha kuoa mke mwingine, makana zaujin, kwa ile ndoa yako ambayo kwamba ya kwanza ulionayo, wa ataitum ihdahunna qintaran, na ukawa katika ile ndoa ya kwanza umepeana qintar. Qintar wenyewe hukwambia ni ngozi ya ng'ombe kujazwa dhahabu ndani, wengine hukwambia hivyo, au kwambia ni madhahabu na maseti na kila kitu ambacho kwamba chenye thamani hali ya juu. Kila mmoja amekuja na lugha yake. Sasa Al-Qur'an hukwambia Allah Jalla Jalalu, qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an, usichukue kitu chochote. Nakira fi siyaqi nahi, fala ta'khudhu minhu shay'an, chochote, ikiwa umetoa ni kingi, ikiwa umetoa ni kichache. Sasa umeamua kutaka kuongeza mwingine, kumwacha yule ili uende ukaoe mwingine, fala ta'khudhu minhu shay'an, chochote, kiwa ni kingi au ni kidogo ulichopeana kwa yule mke, usichukue chochote. Ataakhudhunahu buhtanan wa ithman mubinan, mwachukua kile mulichopeana buhtan, kwa njia ya uzushi, kwa kuzua. Buhtan ni kitu ambacho kwamba huzua kikawa ni chenye kuwageuza wale wenye kuona au wale wenye kusikia, wakaona ya kwamba yule ambaye kwamba ni muaridhi wako ndiye mwenye makosa. Mfano, aya hii ni zamani, wakati wa ujahilia, walikuwa wanapooa na wanapeana mahari. Linapotokea jambo hili la kwamba wamekosa kuvumiliana katika ndoa, jamaa huchukua, umwache huchukua zote, na akazua chungu nzima kwamba huyu mwanamke changudoa, Huyu mwanamke ni kadhaa, huyu mwanamke ni hasikii, yani huzua zile illa. Wewe ukiona huamini, ukisikia yale maneno huamini kwamba huyu mwanamke kweli ni mkosa moja kwa moja. Sasa Mwenyezi Mungu kaida hii akaiondosha, kaida hii akaiondosha. Wewe Muislamu, wakati umeoa usiwe kama wale jahiliya, ukachukua hata kama huzui, lakini kule kuchukua, mimi nikijua kwamba Saleh alioa, alipomwacha mke akachukua, nikadhania kwamba hangechukua isipokuwa huyu mwanamke alikuwa changudoa, huyu mwanamke alikuwa hasikii, huyu mwanamke alikuwa na mguu mrefu, au huyu mwanamke alikuwa na nini, ikawa wamkatia riziki kwa kule kuchukua chake. Kwanza humkatia riziki yule ambaye kwamba ana tamaa ya kwenda kumuoa yule uliyemuona ukampokonya chake, akawa nadhania kwamba ule asingempokonya kile alichompokonya, onekana yule mwanamke alifanya makubwa mpaka akapokonya nini mahari yake. Labda yafahamika kwamba huyu amechukua, Abduli amechukua, kwamba alichokichukua kwa huyu mwanamke, huyu mwanamke alikuwa ni changudoa. Kwa hivyo mimi nikawa na hofu kwenda kumuoa, ukawa umemkatia riziki, ukawa moja kwa moja umemkatia nini riziki kwa kuchukua kwake. Kisha wewe umempa yule mwanamke mahari, na mahari kwa mwanamke ni kitu cha kumtukuza mwanamke. Kwanza tufahamiane maashara sada, mahari unapoyatoa, kabla hatujaeleza kwa nini ikawa ni qintar, kwanza tueleze Mwenyezi Mungu alipotaja qintar, si maana ya kwamba chenye kupewa mwanamke ni qintar peke yake. Si sharti iwe cha kupewa mwanamke ni qintar, chini ya hapo hakuna, chini ya hapo hakuna. Kutaja qintar au kuchukua ni kwamba mpaka wewe utoe qintar. Ukitoa kengine wawe hufai, waweza chukua. Imeeleweka? Ni kwamba chenye kutolewa isiwe ni qintari peke yake, ya hali ya juu, mahari ya hali ya juu. Au waweza kuchukua ikiwa wewe umetoa nini ile qintar. Kama umetoa za chini hufai, huwezi chukua. Ukitoa qintar za chini wafaa kuchukua, ieleweke. La, si maana ya kwamba kutaja qintar ni sharti ya kwamba kutolewe ni mahari peke yake. Hata Mwenyezi Mungu asema lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, si ndio? Si maana ya kwamba kutapatikaniwa Mwenyezi Mungu peke yake, mwingine sio kwa nani? Allah jalla jalaluhu, la, bali pamewekwa ya kwamba qintar, kuna watu wengine waweza toa qintar na mahari waweza kutoa. Kabla hatujaeleza yote hayo, lakini ujue kwamba mahari kumpa mwanamke ni kitu umemtukuza mwanamke. Kule kumpa mwanamke mahari ni kwamba wewe ule mwanamke umefanyaje? Umemtukuza. Soma fikihi. Sababu kwanza mashru'iyatul mahri fil Islam, na hikma ya kutoa yale mahari katika nini? Uislamu. Na kwa nini kukatazwa kuchukua yale mahari katika Uislamu baada ya kutoa? Na wanazuoni waeleza mahali gani ambapo unapokuwa umefika ndio hufai kuchukua yale mahari kabisa. Hufai. Mahari ni kumtukuza yule mwanamke kwanza. Mahari ni kumtukuza yule mwanamke, takrimul mar'a, kwamba wahitajika wewe katika familia yangu, ndio ukatoa mahari wewe mwanamume, kuonekania wewe ndio unamfuata yule mke, si mke kufuata wewe, ili yule mke akiona kwamba umeleta mahari ahisi kwamba wewe umemkubali, wamtaka. Si mwanamke kutoa mahari, ingawa kuna mila nyingine za toa mahari, si ndio? Wanawake kutoa mahari, mila za Kihindi, mila za Kihindi. Na pia kuna Waislamu India pia mpaka leo hizi mila zipo. Kuna watu wengine kwamba ukiacha mila ni mtumwa, si ndio? Mwacha mila ni mtumwa. Pakistani wako, India wako, baadhi ya Waislamu hii kazi wanayo mpaka leo. Lakini hikma ya kutoa mahari katika Uislamu ni kwamba yule mwanamke ajione ya kwamba yeye yuhitajika katika familia nyingine, kwamba yeye amekubalika na yule ambaye kwamba anatoa mahari.
Pili ni kwamba waonyesha raghba yako kwa kumtaka yule nani? Mwanamke. Sasa utakapokuwa umempokonya utaonekania kwamba wewe ulikuwa una yako ulipoyapata. Qudhiya al-amru alladhi fi tastaftiyan. Na raghba hii imewekwa na Allah jalla jalaluhu kupeana mahari kwa yule mwanamke, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, ni raghba. Tatu ni kwamba lile jambo la ndoa unaposimama kutoa mahari yako onekana ni jambo la jiddi, jambo la serious, jambo la nini? La serious. Ndio utapata hata kwa yule ambaye kwamba anatoa mahari huonyesha kwamba jambo la ndoa ni jambo la serious. Ikiwa itatokea na wala hakumwingilia yule mwanamke, mahari hubakia nusu, kwa sababu jambo la ndoa sio jambo la nini? La mchezo. Jambo la ndoa sio la mchezo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Al-Qur'an na Karima asema, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtu lahunna faridha fanisfu ma faradtum, ikiwa mutawaacha baada ya kwamba mumewaoa, kisha kuacha kule ukawa wewe hujamuingilia yule mke, na kuonyesha jambo la ndoa ni jambo la jiddi, jambo la serious, ni kwamba huchukui chote ulichokitoa, huchukui chote ulichokitoa, hutoa nini? Fanisfu ma faradtum, hutoa nini? Nusu. Kisha ni kuonyesha kwamba an-nafaqatul maliya kwa yule mwanamume, kuna nafaqatul madiya ambayo tulieleza katika darasa ambayo kwamba iliyopita wiki iliyopita. Kisha kuna an-nafaqatul maliya kwamba mwanamume yeye hutoa kuonyesha kile ya kwamba ukiwama wake. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa hivyo hizi kaida ambazo kwamba zimezowekwa na wanazuoni wetu wa fiqh kuonyesha kule utoaji kwako wa mahari ni hali hizi ambazo kwamba tulizolieleza. Sasa inapokuja ya kwamba wewe wataka kumuacha, hufai kuchukua, kwa sababu hizi kiwam ambazo tumewekewa na wanazuoni wa fiqh utakuwa umezivunja, kwamba ndoa ni jambo la serious. Wewe umekuja wampa tena, baada ya kumpa umefanya ile afdha ba'dhukum ala ba'd, afdha ba'dhukum ala ba'd, mumeingiliana kama tutakavyokuja kueleza darasa lililopita, kisha uchukua. Si ubinadamu, si ubinadamu. Hata ikiwa yule mwanamke ni nashiza katika Uislamu, mwanamke hasikii unalomwambia, usitoke yuwatoka, usifanye vile yuwafanya, hufai kumpa mahari. Kile ambacho kwamba kinachopomoka kwako wewe ni annafaka, chakula, maskan na mengineyo. Lakini mahari ikiwa umemuoa hata akawa mwanamke ni nashiza, utampa mahari yake. Nashiza mamjua, si ndio? Mwanamke ambaye kwamba asisikia amri ya nani? Ya mume au ya bwana. Ikiwa hasikii amri ya mume wala bwana, mahari yake yanabaki pale pale, ila anafaka na mengineyo ndio hupomoka, kwa sababu mpaka arudi katika njia yako ndio utafanyaje? Utampa mahari yake, ndio utampa chakula. Sasa kwa ufupi, ikiwa umechukizwa na baadhi ya mambo, basi wataka kubadilisha, fala ta'khudhu minhu shay'an wa ataytum idahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an. Na hapa qintar, ikhwat al-amajid, mwanamke afaa kupewa kile ambacho kwamba wewe wataka kumpa. Mahari hana kitu tahdid, ana kitu ambacho kwamba kwa tahdidi ambayo kwamba iliyowekwa. Wanazuoni jumhuri wasema chochote unachoweza kutoa uwezo wako waweza fanyaje kumpa chochote, isipokuwa madhhabu ya Hanafi. Madhhabu ya Hanafi wameweka tahdid, na Imamu Nawawi ameunga kauli ya Imamu Hanafi kwa kuwekea nini tahdid mahari, kwamba Imamu Nawawi asema hivi katika Majmuu, walmustahabbu alla yazida ala 500 dirhamin wa huwa sidaqu azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam. Na ndio madhhabu ya Imamu Hanafi, na yeye akasimamia hapa ya kwamba isizidi dirhamu 500.
Isizidi dirhamu 500. Akisema kwamba haya mahari kwa kuwa ni dirhamu 500 ni wakeze mtumi na mabinti wa mtumi, hawakuzidisha zaidi ya hapa. Sasa Imamu Hanafi na Imamu Nawawi wakachukia kauli hini, wakawa wasema mahari yasizidi hapa, lakini mahari jumhurul fuqaha wasema hayana tahdid, kwamba ni kiwango fulani, wewe mwenyewe umetaka kuyatoa yatoe. Hata Saidina Umar wakati mmoja alipanda kwenye mimbar akawa anakajeli, anakataza upandaji wa nini, wa mahari. Aliposhuka kwenye mimbar, mwanamke akamkabili akamwambia, ya Umar, wataka kutunyima lile ambalo kwamba tuliopewa na Allah? Kwa sababu Saidina Umar alikuwa na maneno akisema, musizidishe mahari, musizidishe mahari, mwatoa mahari mengi, mwaitisha mahari mengi. Kwa neno lake hadithi iliyo katika Ibn Majah, la tughalu sadaqa nisai fa innaha law kanat makrumatan fi dunya au taqwa inda Allahi kana aulakum wa ahaqakum biha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Musifanye wingi wa mahari. Leo ingekuwa mahari yana utukufu mbele ya Allah jalla jalalu, yana utukufu duniani na yaleta takwa mbele ya Allah jalla jalalu, basi angekuwa ni mwenye kuzidisha mwanzo ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye haki ya kuzidisha ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume ma asdaqa mra'atan min nisaihi, hakutoa mahari kwa wake zake. Wala usdiqat imra'atun min banatihi, wala hakutolewa mahari kwa mabinti zake. Akthara min 12 awqiya, zaidi ya awqiya 12. Lakini leo mwatoa mahari, mwabebesha mizigo waume, mwabebesha mizigo upande wa waume, hata yakuna laha adawatun ala nafsi fi nafsi, mpaka yule mwenye kutoa mahari huwa ana uadui kwa yule anayemuoa. Iko haya, natoa mahari mpaka mimi ambao natoa mahari nina adui kwa yule ninayemuoa, kwa sababu baba anamuuza mwanaye kama gari iliyoko showroom, baba anamuuza mwanaye kama V8, baba anamuuza mwanaye kama ngamia 100 au ngamia 10. Sasa Sayyidina Umar asema imefika wakati sasa watu waitisha mahari mpaka yule mwenye kutoa mahari huwa anaingiwa na kitu kwenye nafsi yake, akawa na adui na yule ambaye kwamba anamuoa. Mwisho wa siku akamwambia kad kuliftu ilaiki ala kalqirba. Inapotokea matatizo mwambia wewe nimekununua na kamba yako, kama vile unavyomnunua mbuzi katika zizi, unamnunua na ile kamba yake. Sasa ikawa ni uadui baina mume na mke, mpaka panapotokea tatizo baina mume na mke, mume mwambia mke, utanambia nini wewe? Wewe nimekununua, kad kuliftu alaiki ala kalqirba, yani mimi nimelazimishwa nitoe mahari kana kama vile ninavyonunua mbuzi, huna la kuniambia. Na ndivyo hali ambazo kwamba tulionazo. Hatusemi usitoe, kama unazo toa, lakini ikiwa utatoa na utaitishwa nyingi, kuna mimi ambayo kwamba siokuwa nao nitashindwa, kuna mimi ambazo nisiokuwa nazo nitashindwa. Utamuitisha aliye naye mtoto wa Bill Gates atatoa, utamuitisha mtoto wa Masi ule mwenye nini hizi atatoa. Lakini sasa uje kwangu naambia nitoe pesa za V8, nitatoa wapi? Yule ambaye kwamba mwenye uwezo atoe, hajakatazwa, toa utakachokumpa. Hata ukitaka kumpa nusu ya mali yako, gereji yako mpe wewe, ukitaka kumpa nusu ya matrela yako mpe wewe, lakini usije na mimi ambaye kwamba hata baiskeli sina, unaambia nitoe V8, natoa wapi? Ndipo pale huja ile fitna ambayo kwamba Mtume aliyoikataa, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa takun fitna. Ikija mwenye dini na tabia muozesheni, musitie viziwizi katika nini kuja kwake. Yule bwana mwambia, bwana wewe una kazi gani? Utamlisha nini mwanangu? Una magari mangapi? Una nyumba ngapi? Utatoa mahari milioni 1?
Utatoa mahari milioni 2, nitatoa wapi? Ndio leo tumekuwa hali kama hini, tumefanya halali kuwa ni ghali, haramu ikawa nini? Rahisi. Halali inapokuwa ghali, haramu wa rahisi. Ndio utapata hata mabarobaro wengine hukwambia haswa nitoe milioni 1 ama nitoe 500,000, saba saba pale 200. Iyadha billah min dhalika. Nitoe milioni 1 au milioni 5, kuna mahala ambapo kwamba nikienda tamaliza nini shughuli zangu, japokuwa haifai. Bwana Mtume Muhammad akaweka hawajiz akaba kwa yule ambaye kwamba asiyeweza kuoa, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Ikiwa huwezi kuoa na ile baa hauna, funga wewe kama barobaro, kwa sababu ile funga hukata matamanio yako, funga hukata shahawa zako. Ndio hata maana kwamba mwanadamu tarehe 13, 14 zile ayyamul bidhi, matamanio huwa ni mengi, kwa sababu wale wana psychology hukwambia yale maji tarehe 13, 14 na 15 huingia sana baharini. Yale maji yakiwa kuna kwa lugha yetu huitwa mai ya ukai. Mai ya nini? Ya ukai kibajuni. Yale maji huja sana mpaka ufuoni juu huku. Sasa yale maji yakijaa na shahawa pia ufanyaje? Ndio hikma ya kuwekwa saumu ya tarehe 13, 14. Baadhi ya wanazuoni kwamba kukata nini? Shawa, kwamba saumu ya kata shawa. Sasa mimi na wewe tusiokuwa na uwezo, kinachohitajika kwetu sisi ni tuoe swale, sio kwenda kula mihogo, kula na mapweza, kula na nini, ndio wazidisha balaa. Na hali ikiambiwa mahari yatoe, hauna, utatoa wapi? Mwenyewe wapata hizo hamna shilingi 10,000 ama 8,000 kwa mwezi, na umeambiwa utoe milioni 1. Sasa ndio ukwambia afadhali niende mahali ambapo kwamba na 200 zangu nitoe kuliko kutoa milioni 1. Wazazi tuangalie, wewe wataka mwanao asitirike au mwanao afanywe maovu? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad asema atakapowajilieni mwenye dini na tabia muozesheni, kisha wewe huweka vizingiti. Kutakapowekwa vizingiti, baada ya masiku utakuja mwana wa ndani, mwanao amekuja na mwana wa ndani, baba mimi nina mimba, mama mimi nina mimba. Nani yule mliomkataza, mlipompa vizingiti vya nini, vya mahari mengi, akashindwa, tukawa twapendana, tukafanya njia rahisi ni kwamba tufanye hili ili tupate kuozeshwa. Haya, ni dhambi ngapi umezipata? Ni dhambi ngapi umezipata? Uzuri ni kwamba wewe angalia maslahi ya mwanao, usiangalie kumuuza mwanao. Wengine hukwambia, mmoja juzi naambia mimi, madamu huu nimemsomesha form 1, form 2, form 3, form 4, na serikali nini ya Ruto, vitu vimepanda, hata fees imepanda. Yule atakayekuja kumwoa kwanza alipe hii miaka 4 yote. Yule atakayekuja kumwoa mwanzo alipe hii miaka 4, si ndio? Miaka 4 yote ya form 1 mpaka form 4, ama na ile yote ya primary pia ilipe. Alafu hapo ndio tukae sasa tupange nini harusi. Nani Sheikh? Twenda wapi sisi wazazi? Kwani yule ni ng'ombe ama ni mbuzi ama ni ngamia ameweka nyumbani afanya biashara? Ni mtu ambaye kwamba amekuja kuweka ndoa watu wawili, famili mbili, ili zishikane mahali pamoja. Baada ya kushikana watoe kizazi kitakachomfurahisha nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema fa inni mubahi bikumul umama yawm alqiyama, punguza mahari. Tena ukipunguza mahari na ndoa ndio itadumu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ndoa yenye baraka ni yaliyo mahari aisaruhunna mahran, si ndio? Ndoa yenye baraka ni yale mahari machache. Ndoa zetu hazina baraka leo, mahari kuzidisha na masharehe mingi. Utoa uenda kukodishwa sijui Imarate sijui 200,000, ukodishwa huko, ufanywa vile, leo kuna hivi kuna lile, kwafanywa yale yanayofanywa, pesa chungu nzima. Baada ya siku mbili ndoa imekosa baraka. Zamani hakuwepo haya ambayo kwamba yanayofanywa leo. Leo tumefanya mambo tushindana na Mayahudi na Manaswara ili tuonekaniwe fakhri, tusifiwe. Ndoa ya fulani bwana yalitolewa na mandoo ya vyakula, ndoa fulani bwana yalitolewa malaptop, walipewa watu holi, ndoa ya fulani bwana, kuonyesha nini? Ufakhri. Ufakhri huo upelekea katika ndoa kuathirika. Kwanza tosha ya kwamba unapofanya yale mengi, lile jicho la husda, Sheikh, alainu haqqun, jicho peke yake. Lau kana shay'un, Bwana Mtume asema leo ungekuwa kuna kitu yashindana na kadara sabaqatul ain, Kwamba kuna kichwa shinda na kadari, basi jicho lingeshinda nini? Kadari. Ukipiga jicho tu hivi tayari wewe ufanyaje? Angalia yule alivyofanya, pesa zote ndio ile hukosekani wa baraka na husda zimeingia. Baada ya siku ya pili waambia njoo mzungue bibi amepagawa na majini. Si majini chochote, hakuna jini la mtana wala usiku. Ulifanya mwenyewe ukayatafuta mwenyewe, ukaenda ukahusudiwa mwana alikuwa kitandani kwa ule ugonjwa wa jicho lilo nini lilompata. Mara mume ameharibikiwa, mume asema sina tena kazi toka nilipooa mke huyo, nuksi, yaanza kumtukana mwana wa watu. Kumbe hata ni yale ambayo kwamba mlionyesha watu yameleta balaa na dhiki katika ndoa zenu, kwa sababu mmekhalifu amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ndoa yenye baraka ni yale uchache wa nini? Mahari. Angalia kina Saidina Ali asema auli walau bishatin, nenda ukachinja hata kama ni mbuzi mmoja, chinja watu wale, chinja watu wale. Lakini sisi tumekuwa akija mume tayari, baba milioni 1 ipo? Hamna. Haya, mwache mwanangu, nenda tafute kwengine. Hatuwezi kuchukua kuongeza mkono kwenye sinia ya watoto wangu, akimaanisha kwamba mimi pia nikioa pale baada ya kusaidia nitaenda kunini? Kutafuta kula ile kichakula cha baba ambacho kwamba ukipika na mimi nitaongeza mkono mwingine, nenda utafuta mwingine. Anapotafuta mwingine akija, naam, amekuja mwenye pesa zake, amekubali kutoa, mwache atoe, na ana uwezo kutoa, mwache atoe. Ndio alipopanda Saidina Umar kutaka kuweka haya mambo yawe sawa, mwanamke akamkabili, amwambia watu kataza yale ambayo kwamba tuliopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu, in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintaran. Saidina Umar akasema mwanamke amepata, Umar amefanyaje? Subhanallah, ghafarallahu li Umar, Mwenyezi Mungu amsamehe Umar. Kila siku yokosa, leo ametolewa makosa na nani? Na mwanamke. Akasema hakutolewe, lakini si maana ya kwamba kutolewe hiyo kintari peke yake. Angalia mtu akumuitisha kintari. Kuna wengine hujikuna wanapojipata, hawawezi kujikuna wasipojipata. Kuna wengine hujikuna wasipojipata pia, wana uwezo wa kupendukia, waweza toa kile ambacho kwamba wanachohitaji, lakini uje kwangu unaambia nitoe milioni 1, sitoi, sina, nitatoa wapi? Sio maana sitoi kwamba ninazo sitoi, sina, nitatoa wapi? Yenyewe hizo za kutafutia kula mwanangu msomesha ni balaa, unaambia nitoe milioni 1, na hiyo milioni 1 mahari, kisha kuna begi la baba, kisha kuna maziwa ya mama, sijui kilemba cha baba, maziwa ya mama, kuna sijui vijora, sijui vileso, huhesabiwa begi zima, hii takiwa hiko, takiwa hiko, kisha baada hapo kwa takiwa seti, kisha baada hapo kwa takiwa fanicha, kisha baada ya hapo nyumba iwe nzuri. Jamaa, ndoa, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Said ibn Musayyib waozesha watoto wao kwa dirhamu 2. Ule mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajitoa hiba kwa Bwana Mtume Muhammad, Mtume akawa hayuko tayari, akamwambia bwana mmoja, akamwambia Mtume, kama hutaki niozeshe mimi, una nini? Una nini? Sina chochote. Akaenda mwisho akamwambia hayo, una Qur'ani? Akamwambia naam. Akamwambia basi ndio akamsomesha Qur'ani, ndio mahari yako. Kumsomesha nini? Qur'ani. Na mahari ni chochote. Katika madhhabu ya Imamu na Shafi'i kuna kaida yasema masaha mabi'an saha sidakan, chochote ambacho kwamba chenye kusihi kuuzwa yasihi kutoa nini? Mahari. Madhhabu ya Malik, asidaqu kathaman, kuna kaida hiyo yasema mahari ni kama kitu chenye thamani, thamani yoyote ambayo kwamba kitakuwa kwa yule mwenye kupewa ni thamani kwako wewe, chafaa kutolewa mahari. Ikiwa ni pete, yule ameona ni thamani kwake, mpatie. Ikiwa ni kusomesha Qur'ani, thamani kwake, mpatie. Ikiwa ni kuchunga mbuzi, Nabii Allah Musa alichunga mbuzi. Nabii Allah Musa alichunga mbuzi, si ndio? Aliambiwa ala anta ajurani thamani hijaj fa tamamta 10 fa min indik. Akawa mwenye kutoa mahari kwa kuchunga mbuzi miaka 10, akawekewa 8, ukitoa ukizidisha 10, ukizidisha miwili kawa 10, fa'alan wa salan. Akawa Nabii Allah Musa katika alizidisha 10, alifanya 10, baada ya 10 ndio akarudi, akawa warudi Masar baada ya kwamba shamaliza 10 na watoto wake na familia yake, ndio akaenda pale, inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala nari huda. Almuhimu ni kwamba palitokea, pakatolewa pete ya chuma, palitokea mahari, pakusomeshwa Al-Qur'anul Karim, palitokea Dir'ul Hutamiyya ya Sayyidina Ali kumwoa nani? Fatima.
Palitokea Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam kuchunga mbuzi miaka 10, ambapo kwamba pia ni katika kintario. Miaka 10 ni mingi, miaka 10 ni mingi. Palitokea 500 dirhamin wakeze Bwana Mtume Muhammad na mabanati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ni wa ataitum idahunna qintaran, usipokonye fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan fala ta'khudhu minhu shay'an, tena nakira fi siyaqi nahi, musichukue chochote, ikiwa ni kidogo mlichopeana, ikiwa ni kikubwa mlichopeana. Atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, mwatoa kwa buhtan, mwachukua kwa njia ya buhtan, mwamuzulia kwamba huyu labda amefanya kadhaa, ndio huyu amefanya kadhaa, lete mahari yangu, wapewa mahari yako, huyu ni kadhaa. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akatukataza kuchukua nini? Mahari. Kisha akatuambia wa kaifa ta'khudhunahu, istifhamu taajubi, vipi mtachukua? Wakad afdha ba'dhukum ila ba'd, afdha ba'dhukum ila ba'd. Wanazuoni wamekuja kutalifiana kwa neno hili. Kuna wanaosema afdha ni kukaa khalwa tu, faragha, Hanafi na Hanbali. Afdha kuna wanaosema ni kule kumuingilia, hamwezi chukua mahari. Imamu Hanafi na Imamu Hanbali asema baada ya kwamba mumeka faragha mpaka nikadhania wamefunga mlango wale, kuna kitu chaendelea ndani baina mume na nani na mke, au umeka faragha mpaka ukaona uchi wa mke, kwa sababu mahari huchukui kwa mambo matatu. Itakapokuwa mambo matatu yamepatikaniwa huchukui mahari. Moja ni afdha, hili ambalo limekhtalifiana. Pili, umemuingilia au kumuingilia, huchukua nini? Nusu ya mahari. Tatu, mauti. Ukioa ukifa, hata kama kumuingilia mahari yote ufanyaje? Sasa afdha, wanazuoni wa fiqhi wamekuja kutalifiana kama quru. Quru pia walikhtalifiana, wengine husema ni vile viatu, wengine husema ni miezi mitatu, kila mmoja na yake. Afdha wanasema ya kwamba ni kukaa faragha, akiwa ni Hanafi na Hanbali. Asema mwanamke akikaa faragha na mume wake au mume akikaa faragha na mke wake mpaka kukapatikaniwa sahih uhakika kwamba hawa hii faragha waliokaa nayo kuna jambo limetendeka, hapa hufai kuchukua nini? Mahari. Imamu Shafi na Imamu Malik wasema afdha ni mpaka, maana yake ni kumwingilia mwanamke. Utakapokuwa umemwingilia mwanamke huchukui mahari. Sasa kina Hanafi walikuja wakaekea mani tatu, ikiwa kutapatikaniwa katika ile afdha ya khalwa ndio uchukui mahari. Wakasema ukiwa utaka faragha na yule mwanamke kisha kukapatikaniwa hizi mawani tatu, ndio huwezi chukua mahari, utachukua mahari yako. Utachukua nini? Mahari yako, kwa sababu hakupatikaniwa tendo la ndoa. Kuna mani'ul haqiqi, kuna mani'u tabi'i, kuna mani'ul mashru'i. Hawa wameeleza wanazuoni wa Hanafi na Hanbali kwamba hizi mawani tatu zikipatikaniwa ndio hutotochukua mahari, utachukua mahari japokuwa si yote, ni nusu, kwa sababu unapomuingilia na hujachukua mahari, fanisfu ma faradhtum, utachukua nusu, utamwachia nini? Nusu. Yaeleweka. Ukiwa umemwoa mke hujamuingilia na umeamua kumwacha, utachukua mahari nusu, uchukui yote, fanisfu ma faradhtum illa an yafu au yafu alladhi biyadihi uqdatan nikah. Sasa hawa Hanafi na Hanbali wasema ikipatikaniwa hizi mawani tatu ndio utachukua nusu mahari, bimaana atakuwa hakupatikaniwa tendo la ndoa. Lipi? Mawani'ul haqiqi, kwamba yule mwanamke ni mdogo, umekaa tahta albulugh, umekaa na faragha, waweza ndoa, sharia ya kuruhusu kumuoa mwanamke tahta albulugh, yaruhusika, lakini humuingilii mpaka afanyaje? Abaleghe, sharia ya kuruhusu. Sasa mawani'ul haqiqi ni kwamba huyu mwanamke ni mdogo au ni mgonjwa, shafahamiana, ana rizq, Ana nini? Karne. Kuna ugonjwa ambao kwamba yule mwanamke ni mkubwa tuseme, lakini ana nyama imefunga ile njia ya uzao ya kufanya tendo la nini? La ndoa. Kwa leo tuweza kuita shangu labda hivi, imetoka kubwa, huwezi kufanya tendo la nini? La ndoa. Tueleza masala ya kukataza wewe uchukue mahari na kutochukua nini? Mahari. Au ana ile mawani zawaji, kwa yule mwanamke asiyefaa kuolewa ama yafaa kuachwa. Mwanamke ambaye kwamba ikipatikaniwa alkarni, mshipa, mfupa katika siri yake, sehemu yake ya siri, hupelekea mume amwache au hupelekea asiolewe. Shafahamiana, kuna zile ukisoma fiqh utazipata, ni mawani'ul haqiqi, mawani alhaqiqi. Kisha kuna mawani'u at-tabi'i. Mawani at-tabi'i ni kupatikaniwa kwenye faragha. Tunasema masala ya faragha kihanafi, kule katika faragha ambayo kwamba aliyoko wale mume na mke, kuna mtu katikati yao, kuna mtu katikati yao, ima mtoto au mzee. Yule mtu amelala au hakulala, yule mtu ni kiziwi au si kiziwi, ule mtu ni kipofu au si kipofu. Hii ni mawani'u tabi'i ambayo kwamba hufanyia ile khalwa isipelekee wewe kunini kuachia mahari kabisa kwa yule mke. Utachukua nusu, kwa sababu itakapotokea umemwacha utachukua nusu. Kisha kuna mawani'u shar'i ambayo kwamba yapatikaniwa katika afdha, ambayo wanaosema madhhabu ya Hanafi na madhhabu ya Hanbali ni kwamba ni kukaa faragha. Kukipatikaniwa mawani'u shar'i, mwanamke awe kwenye hedhi, mwanamke awe kwenye nini? Nifasi, mwanamke awe yuko katika ibada ya nini? Ya hija, mwanamke awe katika ibada ya nini? Ya umra, au mwanamke yuko kwenye ibada ya Ramadhani, ima mmoja amefunga au mmoja kunini? Hakufunga. Ni maana utakuwa umefanya ile khalwa baada ya tendo la ndoa, lakini hakukupatikaniwa nini? Tendo la ndoa. Utakapokuwa imetokea kumwacha, basi utachukua mahari nusu, nusu utafanyaje? Nusu ile ya wachukua na nusu wamwachia, kwa sababu ni kule kufungana ndoa na nini na yeye. Lakini ikiwa hazipo hizi mawani tatu ambazo tumezozitaja, ni maana hata kama hukumuingilia kwa madhehebu ya Hanafi na Hanbali, mahari huchukui chochote, mahari huchukui chochote, kwa sababu mawani hizi tatu hazikupatikaniwa katika khalwa yako, utaacha mahari. Madhhabu ya Shafi na Malik asema ile afdha ni mpaka umuingilie. Sasa ukwambia wa kaifa taakhudhunahu waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhin wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, mutachukua vipi jemeni hali ya kuwa mshafanya tendo la ndoa? Mmefanya nini? Tendo la ndoa, ba'dhukum ila ba'd. Si afdha tendo la ndoa peke yake, umefanya mambo ambayo kwamba tofauti na tendo la ndoa. Mambo gani baada ya tendo la ndoa? Mumekaa kama wanandoa, maumivu na maraha mulikuwa pamoja, shida mulikuwa pamoja, kazi mmefanya pamoja, watoto mmelea pamoja. Hii afdha yaingia katika kila kitu, ni istighraq, kila jambo ambalo kwamba linalopatikaniwa baina ya wewe na mwanamke wako laingia katika nini? Afdha. Sasa wanasema mutachukua vipi jamaa? Yote haya mmeyafanya nyinyi, mumeyafanya yote haya, mumekuwa ni watu ambao kwamba muko pamoja, umehalalisha tupu yake, umetoa zawadi nihla, umefanya watu nisa sadukatihinna nihla. Baada ya kwamba yote umeyafanya, basi ule ubinadamu hakuna tena, ubinadamu hakuna tena. Waswahili wenyewe kuambia, ikiwa huba huna na hisani hukumbuki, huba imemalizika, ile hisani basi hukumbuki. Yale yote mulioyafanya pamoja mulipokuwa ni wadogo mpaka mmechukua muda mkatoka na ndevu nywele nyeupe nyote, leo imetokea sababu ya kwamba nyinyi muachane. Hiyo sababu yapelekea wewe usimame kidete, lete mahari yangu. Wewe huna maana yoyote, wewe huna maana yoyote, lete kadhaa. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia wa kaifa taakhudhunahu waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhin wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, kwamba kila baadhi yenu na baadhi nyingine mumekaa pamoja mukafanya ya kufanya, likatokea ya kutokea, tendo la ndoa limepita. Baada ya kwamba tendo la ndoa limepita, sasa nyinyi mwataka kuchukua mahari bwana.
Hakuna kitu kama hiko. Ikiwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amepigisha kibaraza kwako wewe mume ambao kwamba unajua kuoa na kuwatia wanawake wa watu dhiki ili wachukizwe na wewe, kisha uambie nunua talaka ili uchukue mahari, ufanyeje? Fala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna. Haifai. Mahari utamwachia yule yule, wewe kama wataka kwenda kumuoa mwingine, basi kinachotakaniwa tafuta nyingine, Sheikh. Sio jidai kidume, sio jidai wewe wataka kuoa mwingine, si wajidai una nguvu za kwenda kuoa kwingine. Wa kaifa taakhudhuna, istifhamu taajubi baada al-inkar. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekuletea istifham ya kustaajabu ya kwamba wewe Muislamu una oa na unapeana mahari, sasa umechukizwa na huyo ambaye kwamba uliyempa mahari, wataka kumwacha ili uende ukaoe mwanamke mwingine. Umeoa kwa sababu ya kupata sukna na umepata sukna muda wote, kwa sababu min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa umepata sukna wakati wote ulipopata huko, umepata mawadda na rahma wakati wote, na amekuzalia. Sasa hii umechukizwa, labda umemuona amekuwa tambara bovu, amezeeka, umemzeesha ni wewe, ulipomchukua alikuwa kinanda. Sasa baada ya kwamba amezeeka, sasa wacha nimfanyie vitimbi, achukizwe na vitimbi vyangu, ili afanye vioja na yeye, nimwambie itishe talaka, anipe mahari yangu, ni anunue talaka, kisha ale matalaka mahari aliyokupa uende ukafanyeje, ukaole mwingine. Wa kaifa taakhudhuna shekh, waqad afdha ba'dhukum ala ba'dhin ila ba'dhin, waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhin wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Haifai kwa Muislamu. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, tena ahadi iliyokali nzito, mithaqa ambayo kwamba ni shadid. Wakati ulipokuwa ni wakati ile mithaqan ghalidha, ni wakati umekaa hapa mbele, umekubali kumuoa binti ya fulani fulani, nimekubali. Ile ndio ahadi mithaqan ghalidha waichukua. Baada ya kwamba wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, yeye akakubali, nitakubali kuolewa na fulani ibnu fulani, na wewe ukasema nimekubali kumuoa fulani ibnu fulani, mashahidi washuhudia, watu wamekaa, wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Sasa wataka kuwa wewe, wataka kumwacha, wataka kuchukua mahari. Haendi hivyo kinavyokwenda. Ndipo pale ukaambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, na kuozesha. Kabla kadhi hajakufungisha ndoa, kwanza kumwambia na kuozesha kama vile alivyoamrisha Allah, muoane kwa wema na muachane. Je, kuchukua mahari yake kuachana kwa wema? Si kuachana kwa wema. Umemwingilia ukakaa naye ukamfanya tambara bovu, baada ya kwamba amemuona mbovu, sasa chukua mahari yako, leta vioja, chukua mahari yako. Makosa makubwa. Lengine ni kwamba umekufa hata hapa ukafungishwa nikaa ukafa hapa hapa bila kwenda nyumbani, yale mahari watu wako watapeleka kule kwa yule mke, na mke atakaeda kule. Hufai kwamba ndugu yetu hakumuingilia yule mke, hakufika nyumbani. La, maadamu nikaa utampa yote, tofauti na kwamba umemuoa, baada ya kumuoa kumuingilia ukamwacha, ile utampa nusu. Lakini maadamu umemuoa, baada ya kumuoa ukafa, ile utatoa yote. Kama umekufa wewe, ndugu zako hukupeana, kwa sababu kuna kupeana na kuna kuwekeza kama nini deni, si ndio? Kuna wengi, sote wengi wetu hapa tudaiwa mahari sisi, wengi wetu hapa tudaiwa mahari. Wengi ni wachache sana wanaotoa mahari kisha wanaoa. Wengi huelewana kwamba nitakuoa kisha nitakulipa nini, yote yasihi. Hata kama hukuelewana mahari kisha ukaelewana katika ndoa pia kwamba umeoa, uelewane ndani ya ndoa yasihi, kwa sababu wengine kuambia mahari si wajibu, wala mahari si sharti, wala mahari si lazima. Kuna wanazuoni tofauti ya ikhtilafu zao. Wengine kuambia mahari ni lazima, Hanafi kwake ni lazima nadhani. Wengine kuambia si lazima wala si sharti wala si wajibu, waweza kuelewana baada ya kwamba uko kwenye ndoa, ukwambia. Wengine ukwambia waweza uelewana na ukamlipa baada ya kuoa. Wengine ukwambia ulipe kabla ya nini. Yani njia zote tatu wazijua, waziweza kutumia. Lakini suali liko hapa, Umemuoa, baada ya kumuoa ataka kumwacha, umeambiwa. Hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Qur'an alikwambia fa imsakum bima'rufin au tasrihin biihsan. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hukwambia fa amsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Umemuoa kwa wema na umwache kwa wema. Naam. Almuhimu, ikipatikaniwa ifdha, ikiwa ni khalwa kama wanavyosema, ikiwa ni ijma, ni jima kama wanavyosema kina Imamuna Shafi, hata Ibn Abbas asema na Mujahid asema aljima'u faljima'u li talabi an-nasli shay'un asasiyun fi al-hayati az-zawjiyya. Ndio maana ya nini al-ifdha. Inapopatikaniwa ni kwamba jimaa katika tendo la ndoa, mahari huchukui tena. Kama tulivyosema ni kwamba hata akawa ni nashizo la mwanamke, kinachopomoka ni chakula chake na mengineo, lakini masala mahari hayapomoki, utampa. Nashiza ni mwanamke ambaye yuko nje ya taa ya mume. Naam, haina haja uchukue kile ulichopeana kwa sababu ulikubali mwenyewe. Fa imsakum bima'rufin au tasrihin biihsani fa amsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anavyotueleza, muoane kwa wema na muachane kwa wema. Na katika hadithi iliyoko ya Muslim iliyopokewa na Jabir ibn Abdullah, hii ni hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad, na tufungia mauidha yetu darasa yetu ya leo, alituhusia sana wanawake, alituhusia sana wanawake. Alituambia ittaqullaha fi nisai, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa wanawake. Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillahi, mumechukua kwa amana ya Mwenyezi Mungu kwa yale kabul na ijab. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillahi, ile kabuli ya ijabu ile pia ni kalimatillahi. Kwa hivyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ni kwamba atuambia tumuogope Allah kupitia hawa wanawake, tumuogope Allah kupitia wanawake. Pakitokea matatizo, kwa sababu matatizo ni pande mbili, ima mwanamke atoke katika twaa, waweza kuitisha kile chako ambacho kwamba ulichompa, kwa sababu yeye hayuko kwenye twaa na ataka kuachwa, niache niache niache, baba nitakuacha, basi nunua hiyo talaka kama tulivyoeleza. Mume wewe ikiwa umemchukia, usimfanyie vitimbi ili afanye vioja uitishe. Fala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna, musiwatie dhiki ili tu kutafuta njia ya kutaka kuregesha yale nini mahari yenu. Ittaqullah fi nisa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia muogopeni Allah jalla jalalu kwa nani? Wanawake. Mmechukua kwa amana Mwenyezi Mungu, ni amana ile, mmehalalisha viupu vyao kwa kalimati llahi. Itakapokuwa imetokea imeshindikana, basi una uwezo umepewa kwenda kuoa wewe mwanamume kama yule wataka kuwa naye na ile hali alionayo utavumilia falan wasalan. Ikiwa utamuacha basi muache, usichukue kile ulichompa. Wewe tafuta kingine, nenda ukatafute mwingine. Ikiwa tena itakuwa ni pepo kwako, falan wasalan, Mwenyezi Mungu akujalie pepo. Ikiwa itakuwa ni moto, itakuwa tena wahesabu tu, wahesabu kila siku achukua mahari ya watu. Shekhe, jiangalie, jiangalie, kwa sababu ndio wengi wetu leo tuko hali kama hiyo. Wengi wetu leo tuko kwa hali kama hiyo, bali twawaacha wake zetu na mahari pia hatuwapi. Kuna wale wengine hawajatoa mahari, hutokea wakati ukamwacha mke na mahari hukumpa, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Bali kuna hadithi, kuna maneno wanazuoni wasema huhesabiwa zote ulizozifanya kwamba umefanyaje, umezini. Ikiwa una nia ya kuoa na hutaki kutoa mahari na ukaacha na usipeane mahari ya watu, umezini. Ni unapokufa pia kuna ni mpaka ulipe, ni deni uliodaiwa kwenye shingo yako utoe. Ikiwa familia yako utatoa, utampa ile familia ya mume faala wasala, ndio utoe, kwa sababu ni deni wadaiwa. Mahari ni deni wadaiwa. Ikiwa umekufa ilipwe deni kama lile, sio kwamba mahari wapeana, wataka kuhalalisha tupu yako, shaonja sasa, baada ya hapo ya yule mwanamke ushaionja, baada ya hapo watia dhiki, uregeshewe, ende kwengine ufanye kazi hiyo ndio ulionayo. Shekhe, utakuwa wahesabiwa ni mtu ambaye kwamba ni mzinifu, na utakuwa umemkosea Allah jalla jalaluhu. Unafanya mambo wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin Wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an, na wewe umekwenda kinyume cha aya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu akwambia wa kaifa ta'khudhuna wa qad afdha ba'dhukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, kisha wewe unafanya mambo kama haya. Kwa hivyo aya zetu leo za leo mbili ni kwamba huruhusiki kuchukua ulichopeana cha mahari wakati unapotaka kutoka pale ulipopeana mahari ukachukua mahari yale ukapeleka kwengine. La, toa kwengine mahari mengine, yale ni haki ya yule mwanamke uliyompa, kwa sababu wa kaifa taakhudhunahu waqad afdha ba'dhukum ila ba'd. Tena Hanafi alituwekea uzito zaidi, hata kama umekaa faragha, ingawa Shafi kwa kauli ya Ibn Abbas kwamba ni kuingiliana na mengineo ambayo kwamba mliofanyiana mema na mazito, raha na huzuni, katika zile afdha ba'dhukum ala ba'd. Almuhimu, usichukue ulichopeana wakati unapomwacha mke ukaenda ukakifagilia na ukamzulia mwana wa watu. Hata mimi nikitaka kwenda kumuoa ikaonekana yule alimpokonya mahari, yule onekana yule mwanamke si mwema, buhtanan wa ithman mubinan. Maana buhtanan wa ithman mubina, kuzulia na yale mahari unapochukua, mwingine hudhania kwamba yule asingechukua yale mahari, onekana yule mume mwanamke si mwema, ukamkatia riziki na mtu mwingine pia, ukamkatia riziki kwa mtu mwingine anayemtaka, na hufai kwenda kuchukua kwa sababu ushamuingilia. Ukimuingilia mahari ni yake. Pia usipomuingilia ukamwacha, fanisfu ma faradhtum, umekufa hukumuingilia, yatakwenda mahari yabaki pale pale. Sheikh, tafahamiana sasa, si ndio? Mahari yatabaki pale pale. Ikiwa kumuingilia chako ni nusu tu, utaenda nacho. Ukitaka kwenda kuoa kwingine, jiandae, jifunge masombo, utafute usaidizi kwa ndugu, kwa sababu siku hizi ni kusaidiana. Baada ya mahari na harusi, baada ya harusi waachwa peke yako. Sasa ukaanza kupambana, mwenyewe kuambia pambana na hali yako, si ndio? Utapambana na hali yako, na maisha ndio haya tulionayo. Almuhimu, lakini usiogope, sema maisha ndio tulionayo, usiogope, kwa sababu in yakunu fuqara, si ndio? Ukiwa ni fukara, Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakutajirisha. Na wengi waliokuwa mafukara walipooa Swaleh wakatajirika. Kwa hivyo usiogope ufukara, ukasema sina kazi yangu ndio hiyo ya kubambanya bambanya, nitaoa vipi? Oa, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango. Saidina Umar ana msemo wake asema ni hakikatan kutajirika wakati utakapooa. Kauli ya Mwenyezi Mungu haianguki, utatajirika. Kutajirika kule ni kupi? Utajua kujipanga, hata kile chakula riziki ya upewa wanao wakizaliwa huingia mikononi mwako, utajipanga. Baada ya kujipanga, minal aidin. Ama utapata mwanamke ambaye kwamba ni bora. Wenyewe usemaje ile msemo wa kizungu, behind the sex nini? Kuna mwanamke ambaye kwamba ni bora, si ndio? Kwenye utajiri wa mwanamume aliyotajirika, nyuma yake utamwona mwanamke ambaye kwamba imraatun saliha, mwanamke ambaye ni bora. Kwa hivyo msiwe na hofu kwa wale ambao kwamba hawajaoa na hawana kitu cha kuolea, ukasema nitamlisha nini? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Almuhimu, darasa yetu ya leo, tusichukue tulichopeana cha mahari kwa mwanamke kwa kisingizio hakusikia au hakusikii, ukamletea mambo ili mwanamke akuchukie, umwambie nunua talaka ili uchukue kile ambacho kwamba ulicho umpa. Au wengine pia hawapeani, huoa wakawa hawajapeana, kisha wakiacha huenda nacho, husahau huko nyuma. Ile ilikuwa ni wakati tulipokuwa pamoja, sasa nimemwacha, wacha nde zangu. Utakwenda kujipata mbele ya Allah Jalla Jalaluhu kwa kile ambacho kwamba ulichokwenda nacho cha mwenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.